Yo, mambo vipi nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Creez Favors. Leo napiga story na MC Mkali John kutokea State Marekani. Yeye amekuwa akifanya shughuli hii ya MC kwa muda mrefu sana, lakini pia ana experience ya baadhi ya vitu vingi ambavyo vinahusu entertainment kutokea huko nchini Marekani. Utakumbuka hivi karibuni wasanii wetu especially Harmonize ndo ambaye ameanza na tour yake inaendelea huko nchini Marekani, na kuna mengi sana ambayo yametokea. Pengine sisi wa huku Afrika, East Africa, Tanzania tunapenda kufahamu, at least tunaopata watu kama hawa ambao wana uelewa kidogo wa haya yanayoendelea huko, tunakuwa tunafunguana macho, tunajengeana picha na pengine tunajifunza pia. Mkali John, inakuwaje?
Bana, mambo vipi mzazi?
Kama kawa.
Bana, kama kawa Bongo, mnasemaje huko?
Bwana, Bongo fresh, joto tu mwanangu.
Leta habari.
Uko Marekani state gani?
Naishi mkoa wa Columbus ambao ni state ya Ohio.
Ah, okay. Na wewe ni Mtanzania kabisa?
Mimi ni Mtanzania mwenye halisia ya Kikongo.
Ah, okay. Una miaka mingapi Marekani? I mean tangu umeenda una muda gani?
Na takriban miaka 15.
Ah, okay. Umri wa mtu kabisa, long time sana hiyo mwanangu.
Hatari.
So tuzungumze kwanza kuhusiana na kazi ambayo unaifanya kama MC. Wewe ni MC wa nini? Wa maharusi ama unafanya kazi zako maeneo gani sana?
Mimi ni MC ambaye nafanya kazi zozote zinazoendana na kuhost kama MCs, kama shows, harusi, engagement. Yani kitu chochote ambacho kinahitaji mtu wa kuhost yani, na kuwepo pale kupresent kwenye community ya Waswahili. I mean wa Afrika, lakini wa Afrika tunaongea Kiswahili.
Okay. Kwa hiyo ina maana tenda zako nyingi ambazo unazipata ni za watu ambao wanazungumza Kiswahili.
Ya, baadhi wanazungumza Kiingereza lakini si wengi kivile, si unajua?
Yeah. Na umefanya kwa muda gani hii kazi?
Na takriban miaka 6 sasa.
Okay. Na umesema pia una host shows. Kuna show yoyote ambayo unaikumbuka kubwa ulishawahi kuhost?
Okay, nimehost show ya msanii mkubwa anaitwa Alpha kutoka Rwanda. Nimewahi kuhost show ya Alikiba Houston alipokuja na mdogo wake Abdu Kiba. Nimewahi kuhost na show ya msanii mkubwa wa East Africa ambaye ni Jose Chameleone. Bila shaka kila mtu anampata.
Definitely. Hakuna ambaye amjui, ni legend huyo.
Yep.
Okay. Sawa. Na kuhusiana na kazi, tuzungumze kidogo kuhusiana na kazi yako ya UMC. Ndio imekuwa ikiendesha maisha yako. Nataka kuona pengine inalipa kiasi gani kwa mtu ambaye ni MC nchini Marekani.
Ya kazi ya UMC kwa hizi nchi zetu za kigeni zinalipa vizuri. Pale ambapo unakuwa tayari umejibrendi na umejitengenezea mazingira ya kikazi, kwamba uko kikazi zaidi, unajua nini unachokifanya, mambo yanaenda. Mungu anasaidia shaba.
Okay, sawa. Na kuhusu shows ambazo unakuwa una host, nani ambaye wana connect? Kuna connection ambayo inakuwaga moja kwa moja, kwa sababu unafahamu shows zinafanyikaga nyingi sana, wasanii wengi kutoka East Africa wanakuja huko. Kwa hiyo haya mashavu umekuwa unayapataje, ama ni kwa sababu jina lako pengine limekuwa kubwa kama MC na nini?
Kwanza ni kwa sababu ya UMC ndio inanipa connection nyingi, because unakuta unapokuwa MC kwenye harusi kuna mabalozi mle, kuna watu wanasimamia ma organization, kuna wakuu wa makanisa mle. So kwa hiyo ikitokea tenda lolote, mimi nakuwa ni mtu na kula connection tu kutoka kwa watu. Nyingi zinatoka kwenye UMC, yani naweza nikasema connection nyingi za shows zinatoka kwenye UMC. Pia kuongea vizuri na wana, si unajua? Nina kama mwana mmoja yuko upande za Houston, ana radio station yake Blue Sky Radio. Huwa ni mtu ambaye anakuwa na meet nao wasanii wanaotoka nje hususan bara la Afrika. So anakuwa akinipa connection. Nina mtu mwingine kama management aliyemleta Harmonize saizi ni mwana, japo ni Nigeria, chonga naye, na nina wana kibao wanachonga na watu wengine wanawaletaga watu kama akina Alikiba, akina Diamond. So huwa wananipa tu connection ile, so unajua kizazi zaidi.
Okay, umemtaja jamaa ambaye ana, I mean, mwenye tour hii ya Harmonize, aliyomleta Harmonize nchini Marekani. Umesema ni mshikaji wako kabisa, sio?
Ya, ushikaji wetu umeanzia kwa sababu kamoa Mtanganyika.
Oh.
I mean mke wake ni Mtanzania.
Okay.
So yeah.
Hapo ndipo kulipoanzia nini, cause wana kiduka duka wanauzaga uzaga nini kujikizi kibiashara, si unajua.
Okay. Nataka nipate experience kidogo swala la promotion. Kwa mfano kama huyu jamaa ambaye amemleta Harmonize nchini Marekani, wao promo wanafanyaje kutengeneza ile awareness kwamba kuna msanii kama huyu anatoka Tanzania ama East Africa kuja kufanya show either Columbus ama state yoyote ile? Promo yao huwa inafanyikaje?
Aisi hapo kwenye upande wa promo ndo sehemu pabaya ambako panaua sana, panaua mziki mkubwa wa East Africa. Unajua mziki wa East Africa ni mziki mkubwa sana, ni mziki mnene hapa USA, hususan kwa hizi community za watu ambao wametoka Afrika wanaongea Kiswahili. So unakuta kwamba matangazo na promotion yanakuwa sio ya kutosha kwamba kuwafikia watu. Umeona? Kutokana kwamba hatuna redio, hatuna redio za Waafrika, hatuna magazeti, hatuna nani ma media wa Mbeya. Yaani hatuna kitu chochote cha kupromote zaidi ya kumpa tu mwana anawagea washikaji nini, wanaweka status WhatsApp. Hivyo ndivyo tunavyokwenda. Bado pamekaa vibaya sana huko kwenye promotion.
Kwa hiyo asilimia kubwa ni kama magroup tu ya WhatsApp ambayo yanatumika kupromote, sio kama ile promotion ambazo tunazifahamu, labda watu wataenda kwenye radio watazungumza kuna msanii fulani anakuja na nini, vitu kama hizo.
Yeah. So hatuna promotion kama hizo. Kwa hiyo ni kama vile anaweza kajua da huyu mwana MC Mkali John anawana kila kona nini, so anaambia bane mwana rusha rusha flyer hiyo watu wapige pige status WhatsApp. Hivyo ndivyo anavyokwenda.
Ni kwa sababu pengine radio zinazo promote masuala ya Kiswahili hazipo ama kupewa platform imekuwa ngumu kwa maana ya promoters ambao wana promote show hizi za Afrika.
Radio zinazopromoti mambo ya Kiswahili na utamaduni wa Kiafrika of course zipo, ipo kama Radio America idhaa ya Kiswahili ile. Sema tu unaona hawa mapromota wanakuwa sijui wanakuwa ni uwezo wa kifedha, wanakuwa wanaokopa kwenda kupeleka matangazo yao kule, cause ile ni redio kubwa, ni redio ya ulimwengu, Voice of America ikipromoti msanii bana anafanya show sehemu fulani, lazima kila mtu atapata habari kuliko hata mtandao wa social media tunaozoea kama Facebook na Instagram na status za WhatsApp.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Yeah, nafikiri tatizo inakuwa kwa watu wanaowaleta, sijui kama wanakuwa hawana mikataba ya kufanya promotion au wanaokopa kuna nini kugharamika pesa nyingi afu baadaye wasije wakapata mrejesho mzuri.
Okay, so unataka kuniambia kwamba kama ingekuwa inatumika nguvu kubwa sana kupromoti na sio kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mbali na kwamba unasema magrupu ya WhatsApp labda ndo njia pekee ambazo watu wanazitumia ama promoters wanazitumia kufanya promotion za hawa wasanii ambao wanakwenda nchini Marekani kufanya show. Kama ingefanyika vizuri kweli tukapiga promo ya maana, unadhani hali ingekuwaje ukilinganisha na hali iliyopo sasa kwa mapokeo ya wasanii ambao wanakuja huko?
I say hali ingekuwa shwari zaidi, japo pia kunakuwa kuna matatizo kidogo ambayo mapromota wanakuwa hawajui kusoma hali halisi ya maisha ya huku. Maisha ya huku huwezi ukaandaa show mwanzoni mwa mwezi. Mwanzoni mwa mwezi kila mtu yuko focus na kulipa bili. Hata wazungu wenyewe downtown, ukiwa wanaelekea town town kule ambako sisi tunapetaga downtown huku, mwanzoni mwa mwezi weekend kabisa hakuna mtu downtown, pamekauka, kwamba kuna ukame wa pesa. Show nzuri ni kama promoter akipanga katikati ya mwezi alafu na afanye promotion ya kutosha. Unajua watu wanawadharau hao wasanii ambao ni underground ambao wako hapa, ila hao ni watu wanawafikia watu kwa mapema, because wanakuwa wana watu kila state, japo hawana jina.
Okay.
Umeona? Na mtu kama mimi MC ni mtu ambaye nikiweka status akiona shangazi atamforwardia mjomba, mjomba atamforwardia babu, hivyo vitu vinaenda hivyo, sister anamforwardia kaka, mambo hivyo.
Unataka kuniambia kwamba especially watu ambao wanaishi Marekani na wana asili ya Afrika, especially wanaozungumza Kiswahili pia, huwa wanakuwa na hamu kubwa kiasi gani pale ambapo labda wanapata taarifa msanii kutoka Afrika Mashariki anakuja kutumbuiza? Nataka kuelewa ile hamasa ambayo wanakuwa nayo.
Kwanza wanakuwa wana mwamko mkubwa sana kwa sababu hizi ni nchi za kigeni, ukumbuke hivyo. Kwa hiyo hatuna zile show ambazo zinahusiana na lugha tunayoielewa na mziki tulioukulia ndani. Kwa hiyo tunakuwa tuna furaha ya ajabu kiasi kwamba hata Let's say nikwambie tu kwa mfano. Kwa mfano kuna watu wanatamani wawe kwa show ya mtu fulani, lakini kutokana na kama nilivyokuambia matangazo yao yanakuwa hayawafikii watu. Wanakuwa hawawezi kupata nafasi ya kufika hapo, na wanakuwa hata wana shauku ya kusema bada, mimi nataka nende nikajienjoy kwa hiyo show, nataka nikamwage hela kama na akili nzuri. Lakini anapataje hiyo taarifa? Anakuja kupata taarifa labda ni siku 2 au siku 3 kabla ya show. Hatuendi hivyo huku Marekani, tuna mambo mengi ya kufanya. Huwezi ukakurupuka tu kwamba umekuja na plani hii weekend, lazima uipange kabla ya mwezi mzima.
Okay, na katika hayo unayozungumza, kwa sababu masuala ya promotion tumezungumza kwamba ni changamoto kubwa kama unavyosema, ambayo ina waface pengine wasanii kuto kupata mapokezi yale makubwa ambayo pengine wanastahili. Though wanapokelewa vizuri na nini, lakini bado kuna kachangamoto wako kapo na nini. Umesha host show za wasanii kadhaa hivi kama ambao umewataja. Nini ambacho umejifunza katika hizo show zote ambazo umesimamia?
Kwanza nilichojifunza, cha kwanza nataka nigusie kidogo kwa wasanii wetu wanaokuja kutoka Afrika. Unajua wao pia wanaelewa mazingira huku kwamba promotion haipo. Ila kuna kitu kimoja anakuwa sipati picha. Kwa nini msanii anakuwa anaandaa tour alafu hana matangazo ya kutosha Instagram yake? Hana matangazo ya kutosha kuliko kufocus because unajua kila msanii wa Kiafrika anakuwa anaitegemea yake isogee iende worldwide. Ukizungumzia worldwide hutoiacha Marekani. Kwa unashangaa mtu kaandaa tour. Hapa sitotaka kumtaja mtu wote. Haya makosa yapo kwa wasanii wetu wote wa Kiafrika. Anaandaa tour alafu anaweka status tu. Anakuwa anaweka status, "Hey guys, I'm coming." Sio watu wengi wanaona status. Kwa nini usiposti official post? Alafu kwa nini pia usiingie kwa video Instagram, hata uingie kwa video useme, "Hey guys, my people, watu wangu wa Marekani, wa African wenzetu, naomba mshow love, mwaneno nakuja kuwapa vibe la kutosha." Hilo ni swala ambalo linaonekana kwamba linaleta udhaifu katika hizi show, lakini mwamko unakuwa mkubwa ndani ya show, watu wanakuwa na vibe kama nilivyozungumza hapo mwanzoni. Vitu vinavyotakiwa vingine vibadilike kidogo. Hawa waandaaji wanaowaleta wasanii watambue kwamba huwezi ukamleta msanii alafu ukaifanya show ikawa kama kanisa. Unaona, kuna mashow mengi nimeyashuhudia, wanataka MC tu ukae pale unaongeaongea kuliko wakuletea hata wasanii wawili watatu wa kufungua stage kabla msanii hajapanda stage. Kwa ile inawafanya watu kwanza wanakuwa na vibe ya kununua vinywaji mle, vile vinywaji mazagazaga nini, nyama choma, zinakuwa zinarudisha hasara ya wale watu ambao wanakuwa wanawaleta wasanii. So kwa hiyo hapo ni changamoto kubwa sana kwa hao wanaoandaa wasanii au wanaowaleta wasanii. Wanatakiwa wao wanaoandaa hata wasanii wawili watatu ambao ni chipukizi underground, ambao wana hivi vidada vidada vyote vishaloshalo vyote vya mtaa vinapita kwanza mbele vina perform. Alafu pia wakiwa wanaviambia mapema, bana, wewe utamfungulia Diamond show au wewe utamfungulia Alikiba au Harmonize show. Hivi vinakuwa vina watu wengi afu vinafanya promotion ya fujo sana kuliko hata redio. Nakwambia.
I say noma. Na mapromota kwa unavyoona kweli wanarudisha mpunga wao ambao wanawekeza, kwa mfano kama wanavyowaleta wasanii na nini kutumbuiza, manake maybe wanawalipa hela nzuri, sio hela ndogo.
Ya, kwa kweli hakuna msanii anayekuja Bongo analipwa pesa chini ya milioni 30. No, wengi wanalipwa milioni 30 kwenda juu. Inategemea sasa na uwezo wa msanii. Kwa kuhusu kurudisha kipato, kuna baadhi wanarudisha kama nilivyosema, matangazo yakiwa mazuri, watu wakishow up, of course watu lazima warudishe, cause most of time hizo show tiketi nyingi zinakuwa ni tiketi ya kawaida inakuwa ni dola 50. Mara nyingi inategemea na ukumbi. Kuna ukumbi mwingine unakuwa na VIP ambayo ni dola 85, inakuwa na vipande kama vitatu vya VIP. Kipande cha kwanza kinakuwa dola 85, kipande cha pili kinakuwa Dala 100, kipande cha tatu cha VIP ambayo ni VIP Classic inakuwa ni table ya meza watu wawili, dala 250. Of course hata wakipata nafasi ya kuingiza watu 300 wanakuwa wamepiga mpunga mrefu.
Okay, na kwa experience yako ulionayo, kumbi ambazo tunatumia kufanya show ama wasanii wetu wanatumia kufanya show ni kumbi kubwa kiasi gani, ama katika kumbi ambazo umehudhuria wewe unaweza ukazungumziaje?
Na hapo ndipo kuna kuja tatizo lile la wabongo kukalili kwamba wanazoea show za kibongo huwa wanajaza. Ukumbi za huku ni tofauti, zina sheria yake kabla hata ya corona. Kwanza ukumbi mara nyingi unakuwa ni watu 250 mpaka 300. Ukiwa ukumbi mkubwa ni watu 400 mpaka 500.
Okay.
Na hao watu 500 akizidi hata mmoja, kuna mawili, either mumpunguze huyo mmoja au wafunge show. Wazungu hawana masia.
Kwa hiyo jamaa wanakaza sana ise.
Wanakaza ajabu. Ndio maana hapo nataka kidogo niwatoe wabongo tongo tongo. Najua walishuhudia nani BET. Hivyo unajua BET ni show kubwa sana hapa Marekani.
Yeah.
Ni show ilitakiwa ijaze watu kibao. Na si kwa sababu ya corona, kwa sababu mara huku mtoni watu wana prefer vitu vya VIP viwe na watu wachache, visiwe na watu wengi. Yaani vitu vikishakuwa vya watu wengi vinaonekana ka vya kishamba vile, ka vya uswazi. Umeona? Kwa hiyo hapo kwenye ukumbi hapo inategemea na promoter na uwezo wake na mji pia, kwa sababu kuna miji ambayo haina ukumbi mkubwa wa kuchukua watu zaidi ya 600. Kwa hiyo hata msanii awe mkubwa vipi hawezi kuwazidisha watu 600. Kwa hiyo anakuwa na limit ya kuwajaza watu mle ndani kuliko jina lake lilivyo kubwa. Kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Diamond, Alikiba, Harmonize ni wasanii wakubwa sana East Africa ambao wakija Marekani wana uwezo hata wa kujaza watu 1000 hapa ndani ya States. Ndani ya ukumbi wowote. Lakini sasa hayo maukumbi hayapo.
Kwa hiyo ina maana yale maneno ya kusema kwamba shows zinafanyika klabu na vitu kama hizo, kumbe changamoto ni venue, kwa maana kwamba kupata hizo kumbi kubwa za hivyo sio jambo rahisi.
Ya, ndio. Kupata ukumbi mkubwa inakuwa si jambo la rahisi kama ulivyozungumza. Lakini pia kuna show zingine zinafanyika klabu kwa sababu ya mapato ya rudi. Kwa huku kuna klabu zile ambazo zinakuwa ni klabu zinakuwa ziko mix ma Black America na wazungu.
Okay.
Hizo klabu mara nyingi ziko hivi, ikiwa weekend wewe unamleta msanii wako, kwa hiyo kuna watu wataingia mle si kwa sababu ya kumwangalia msanii wako, ni kwa sababu wao wanataka kupari. Unajua wenzetu wa huku mbele wako kidogo tofauti na sisi wa Afrika. Mwafrika anaenda kupari mpaka akiwa sijui anaenda kumwangalia msanii anayemjua yeye au anayemfahamu yeye. Mzungu na Black America akiwa amepanga kwenda kupari, na kama amepanga kwamba nitaenda ukumbi huu, hata akikuta kuna msanii analia mle, lazima aingie alipe. Kwa sababu ashapanga, lazima akaspendi maisha.
Okay, na Okay.
unaona? Sasa kuna mapromota wengine wanatumia ukumbi wa kama vile club au kama vile baba kwa kupata kipato kikubwa, na of course wanakuwa wana make more money.
Okay, na kwa mfano labda msanii ana uwezo mkubwa pengine maybe wa kujaza hata maarena na vitu vingine na nini, upatikanaji wa hizi kumbi ukoje? Kwa sababu tunaona watu kama kina Wizi, kuna show mfano mzuri ameiposti leo, amefanya Chicago, amejaza, alafu ilikuwa ni venue fulani noma sana. Hawa jamaa wanawezaje mwanangu, mbali na ukubwa ambao wanao?
Ikumbuko kwanza wa Nigeria washajijengea jina na wameshavuka mipaka kutokana na kazi zao. Na kazi zao si kwamba ni bora sana kuliko kazi za kibongo, hapana. Sema tu wana connection nyingi, alafu watu wakumbuke kwamba Marekani kuna wa Nigeria wengi sana. Kuna wa Nigeria wengi wamekuja long time ago, si kama wa Afrika tunaongea Kiswahili tumeanza kuja hapa katikati ma 19 sikumbuke hapa. Umeona? So kwa hiyo wao wana support kubwa kutoka kwa watu wao, alafu pia ngoma zao zinapenya mpaka kwa Wamarekani.
Okay.
Ni tofauti na mziki wa Kitanzania. Mziki wa Kitanzania unapenya kwa baadhi ya Waafrika wanaozungumza Kiswahili na wengine wasiozungumza Kiswahili wanakuwa wachache sana. Lakini huu mziki wa wenzetu, kutokana kwamba tayari wana namba za watu ambao wako wengi sana hapa wa Nigeria ambao wamekuja long time, wengine wamezaliwa hapa, kwa hiyo wanakuwa wanaupenya au wanakuwa wanaupenyeza huo mziki kwa Black America, kwa ma white. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata white akakusimamisha akwambia, "Man, you from Africa? Do you know Davido? Do you know Wizkid?" Kwa sababu wanakuwa washapata ule upenyo. Na sisi wa Afrika pia tunajitahidi kadiri ya uwezo ya kujaribu kuwa push push hawa wasanii wetu wafanye vizuri. Kwa hiyo Wizkid anaweza akajaza ukumbi, na huu ukumbi wanakuwa wanaupata kutokana kwanza wanajua ni mkubwa, Wizkid ni mkubwa, Davido ni mkubwa, kwa hiyo lazima pia wamtafutie kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na Diamond pia ni mkubwa, Harmonize ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa. Nafikiri nao pia wanatakiwa waanze kuzungumza na mapromota wao wanaowaleta. Nafikiri tatizo si kwamba hawawezi kupata ukumbi wa watu unaozidi 1,000, ila pia utagharamika bei kubwa kupata huo ukumbi. Sasa wanakuja kuangalia akigharamika hiyo bei kubwa na bei ya kulipa msanii itarudi?
Itarudi? Yeah.
Hapo wanakuja kuangalia asichezee kichele kichele kwenye tundu ya choo, unajua
Okay, na nyinyi huko ngoma mnazisikilizaje mbali na kwamba kuna platform kama YouTube, Spotify na zinginezo nyingi?
hivyo.
Nataka kuelewa katika yani utaratibu wenu wa kila siku. Kwa mfano wewe uko Marekani sasa hivi, unasikia wapi sana nyimbo za wasanii kutoka Tanzania?
Sana sana tunazipata kwanza, umesema tofauti na YouTube, cause YouTube ndo mtandao wa kwanza tunaopata.
Okay.
Ya, ukiangalia view nyingi sana za Waafrican nyingi zinaongezwa na watu wanaoishi mtoni, cause huku tuna free internet. So which is meaning like naweza nikakwambia mimi na watoto wangu wanajua nyimbo za Diamond, wanajua nyimbo za Alikiba, wanajua nyimbo za Harmonize. Hata mimi siwawekei, wakiwa zao tu sebuleni, wako bored nini, wanasema tunataka to watch something, tunataka to watch vitu fulani ambavyo vina relate na dadi, alafu wana pick any music pale. Kwa hiyo unakuta mziki unaweza ukagonga pale, wako busy wanacheza game, viewers zinajiongeza tu zinajiongeza hivyo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tofauti na hapo pia tunapata kusikia ngoma za kibongo kama ukienda kwenye madisco ya Kinigeria, wa Nigeria bana ni watu wako cool sana, wanawasupport wa bongo. Ngoma kama za Harmonize, ngoma za Diamond, za Alikiba, za Darasa zinagongwa sana kwenye klabu za wa Nigeria, na kuna wasanii wa kike wawili tu ambao nimewasikia, I'm sorry, ambao nimewasikia kidogo ngoma zao zinagongwa kwenye klabu za Kinigeria. Huyu ni Nandy na huyu mdada mwingine wa WCB, sijui anaitwa nani, Zuchu, yeah.
Zuchu.
Hao ndo wasanii wa sita ambao nime experience kwanza, hata si kwenye klabu tu, because mi ni MC ambaye pia napenda kuenjoy maisha, napenda kwenda club na wife sometimes.
Okay.
Yeah, club tunazipata sana ngoma zao pia nikiwa MC, hizo ngoma zao zikichezwa za hao wasanii sita niliokutajia hapo wanaotoka Bongo, zinakuwa zinamzuka watu, wana vibe ya kutosha.
Okay.
Si kwamba wasanii wengine wanasikika, lakini hao ndo kidogo wako kipaumbele sana.
Wako juu, yeah.
Alikiba, Diamond, Harmonize, Darasa, Zuchu pamoja na nani na Nandy.
Nandy. Okay.
Yep.
Sawa bwana. Bwana Mkali John, nadhani tumepiga story nyingi sana. Anything maybe utapenda kushare na Watanzania mashabiki, of course, elimu kuwapa kidogo, kwa sababu kuna wengine wanapata pressure na nini, kuona kama tuko nyuma sana, tumechelewa, wa Nigeria kama wanatupiga bao sana na vitu kama hizo. Anything ambayo unapenda kushare na watu sasa hivi kwa experience yako ambayo unayo?
Okay, kwa experience yangu kwanza naomba Watanzania watambue kwamba huku ni mtoni, huku tu. Unajua nilipokuwa naishi Kigoma tunapaitaga mamtoni. Kwa hiyo wasitegemee kwamba state zote tupo Waswahili wengi au tupo watu tunaoshabikia mziki wa Tanzania kwamba tuko wengi. State zinazidiana. Kuna state kama state mimi ninayoishi Watanzania si wengi, Wanaoongea Kiswahili si wengi kivile. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye show ni watu wanaotoka state tofauti tofauti ambazo ziko jirani jirani.
Okay.
Wanasogea sogea kuja kushow love. Kwa hiyo wasitegemei kwamba watakuwa wanaona kwamba yale mafuriko wanayozoea kuyaona ndani ya Bongo. Unajua ndani ya Bongo kwanza, nitatumia hili neno samani kumlazi wa Tanzania msinielewe vibaya. Bongo watu wengi hawana kazi. So watu wengi wana majukumu kazi, na kama nilivyotanguliza hapo mwanzoni, matangazo yakiwa madogo na promotion ikiwa ndogo, hawezi kupata nafasi ya kuwapata watu wengi, japo watu wapo si wa kutosha kama Bongo, because this is not Africa. Wabongo wanatakiwa waelimike. This is not Africa. Na ukimwona hata msanii kaingiza watu 100, uliza mapato au uliza msanii kapewa kiasi gani cha pesa, na uliza kiingilio kilikuwa bei gani. Kwa mtu anaweza akafanya show ya watu 200, lakini kiingilio kilikuwa na uwezo wa kumeki milioni 40 au milioni 50, sawa sawa na kufanya show ndani ya uwanja wa CCM Kirumba na ukajaza na ukapata hiyo milioni 50. Umeona? So ujumbe wa pili kwa wasanii wetu wanaokuja, wasanii wetu wanaongea Kiingereza, lakini nataka niwaachie ujumbe kidogo. Tafadhali wakiwa wanakuja huku wao wana feel free kuongea na sisi Kiswahili. Tuna enjoy wanapokuja. Tuna enjoy wanapoongea Kiswahili, wanatukumbusha nyumbani. Umeona? Ya Vingereza vingi sometime Wanakuwa wanaboa sometimes.
Changamoto.
Unaona? Yeah, of course wanakuwa wanaboa. Na kwa wale wote ambao wanakaa wanawaponda wasanii wanaokuja huku, mara fulani hajajaza, huyu kajaza, wangeacha hizo tabia ndugu zangu, mngeacha hizo tabia kwa sababu kwanza mnaua mziki. Umeona? Alafu pili, kama nilivyosema, huku tuko watu wachache tunaozungumza Kiswahili. Mkituanzia matimtimu, mkitugawa sisi watu wachache hivi, mnafikiri Diamond akija nani atamsupport?
Haiwezekani.
Umeona? Watu wa Diamond hawata show up. Why? Na sisi wote tunataka mziki, tunataka kuenjoy, tunataka kuburudika, tuache bifu ziwe za kwao. Alikiba akija, mnataka mtugawe sisi watu ambao kama tuseme tuko watu 500. Mkishatugawa magrupu magrupu hivyo, mnategemea kweli kuna fulani atajaza?
Haiwezekani.
Kwa hiyo hayo magrupu magrupu tungeacha. Tuache hizo bifu zikae katikati ya wasanii, kwa hatuwezi jua labda ni biashara yao wanaifanya. Ni hayo tu na mengine sana tunazidi kusema bana, Mungu azidi kuwabariki Tanzania bana, talent yenu iko kubwa sana, iko very very good.
That's right.
Na mnapokuja huku mnatuwakilisha vema sana. Na ningependekeza tu wasanii wetu wajitahidi pia wao wanachanganya kidogo lugha kwenye
ngoma zao,
ili ziwe zinapenya kama za Kinigeria. Kwa mzungu anaweza kasikia vibe ya biti ya kibongo iko, yani linaenda mandhari moja tu na biti la Kinigeria. Lakini sasa anakuja kufeli pale, haelewi vitu vingi vinavyoimbwa.
Okay.
Yeah. Zaidi ya hapo sina mengi ya kusema. Shukrani sana.
Bwana Mkali, mimi asante sana kwa time yako mzee, na nadhani tutaendelea kupiga mastori mengine siku nyingine nitakapokuhitaji kwa chochote kile, kwa sababu najua unazunguka zunguka, unafanya kazi nyingi sana kama MC, unakutana na mengi mapya ambayo maybe tutatamani kuyafahamu siku za mbeleni. So nadhani tutaendelea kuwasiliana zaidi, au sio bwana?
Bana, tuko pamoja sana, kizazi sana mwana.
One love. One love. Alright, mimi naitwa Creez Favors, nilikuwa nazungumza na Mkali John, huyu ni MC kutokea huko nchini Marekani. At least pengine umeweza kujifunza baadhi ya vitu vichache ambavyo ulikuwa huvijui. Inawezekana maybe unaona tu wasanii wanaenda nje, ukadhani ni rahisi rahisi tu, labda kuna namna ulikuwa huelewi, maybe kidogo tumeweza kukufungua macho. Na nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunatumia jina moja la Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Creez Favors, Instagram ni Chris_Favors.